Imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake.
Kamata daftari, kamata peni yako, mwambie jirani ni wakati wa kula. Wakati wa kula. Kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 4. Kuanzia mstari wa pili, sorry. Kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa 5. Galatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Karibu.
Amina. Kitabu cha Galatia sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 2.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Ndio.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Ndio.
Ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Amen. Bwana Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amen.
Rudia mstari wa 2.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nianzie hapo. Tuchukuliane mizigo na kuitimiza sheria ya Kristo. Ujumbe wangu unasema kuondoa mizigo uliyobebeshwa bila matakwa yako.
Amen.
Au bila makubaliano na waliokubebesha. Ninaongea na mtu hapa?
Amen.
Sasa Mungu anasema tuchukuliane mizigo ili kuitimiza sheria ya Kristo. Mizigo gani Yesu anataka tuchukuliane? Na mizigo gani ambayo leo tumebebeshwa ambayo haiko katika msingi wa sheria ya Mungu au neno au taratibu wa Mungu? Leo hii kuna watu ambao tumebeba mizigo ya bibi, ya babu, ya mjomba, ya shangazi. Halafu hiyo mizigo haiko chini ya utaratibu wa sheria ya Mungu. Tuna watu ambao leo wamebebeshwa mizimu ambayo hiyo mizimu haitokani na Mungu. Kuna watu ambao leo wamebebeshwa magonjwa ambayo haya magonjwa ni watu walipiga kura kwamba ugonjwa huu tuweke kwa mtu fulani ili umtese, na sio kwamba yeye alitaka, ila watu fulani waliamua wakapanga, alafu mwisho wa siku wakambebesha yule mtu mzigo. Lakini Mungu anataka sisi tubebeane mizigo gani? Mizigo ambayo anataka Mungu tubebeane sisi ni ile mizigo ambayo yote iko katika kanuni na sheria ya Mungu. Wote walio ndani ya Kristo, anasema wale wanaolia lieni pamoja na wao. Maana yake hupaswi kulia na mchawi, hupaswi kulia na mganga, hupaswi kulia na jambazi. Unapaswa kulia na kuchukuliana mzigo na jirani yako katika Kristo, ambaye wote mnaenda katika nyumba ya Mungu, mnaenda mnafanya ibada pamoja, mnaenda mnatoa sadaka pamoja, mnashirikiana wote kazi ya kanisa. Huyo ndugu akipata shida, wewe unatakiwa ubebe shida yake kama ndugu yako katika Kristo ili kuitimiza sheria ya Mungu.
Amen.
Lakini leo hatubebeani mizigo kama wapendwa. Tunabebeshwa mizigo ambayo hiyo mizigo hatukutaka wenyewe.
Amen.
Wangapi waliwahi kuwa na punda au kufuga punda huko mikoani kijijini kwao? Wangapi wanafahamu punda? Ehe. Wewe umelima shamba lako, si ndio? Na umevuna mazao yako, si ndio? Saa ya kuyabeba, una punda yuko nyumbani.
Haukupatana na yule punda umbebeshe mzigo wako, lakini kwa kuwa kusudi lako ni ule mzigo ufike nyumbani, unamfunga yule punda na kumtia ile mizigo yako yenye uzito mkubwa kuliko hata ukubwa wa punda, alafu unamshurutisha yule punda afike nyumbani aufikishe huo mzigo. Na bahati mbaya na makofi na fimbo unampiga yule punda ili afikishe huo mzigo. Na Waswahili wakasema punda afe ila mzigo Sasa kuna watu kwenye maisha yetu wametufanya sisi ni punda wa kubebesha mizigo yao, na wanatuadhibu kila leo ili mizigo ifike wanakotaka.
ufike.
Ila niko hapa siku hii ya leo, nataka niseme leo, mzigo wowote uliobebeshwa na unashurutishwa uwe nao, huo mzigo leo utatoka kwako na utaondoka mabegani kwako na maisha yako yataenda kuwa huru. Una mizigo gani umebeba? Muulize jirani yako. Umebeba mizigo gani? Umebeba umasikini wa ukoo. Umebeba laana ya ukoo. Umebeba presha ya ukoo. Umebeba tunguli za ukoo. Umebeba mila za ukoo. Wewe uko Dar es Salaam, mkoani kwenu kila mwezi wanaenda kutambika. Lazima wakubishe ile lifurushi ili na wewe uende kwenye kunini kutambika. Lakini umeokoka ila bado unatambika. Umeokoka unamuita Mungu Yesu, lakini bado kuna mambo unayafanya ambayo sio ya kwako. Kuna mtu anakuja kwenye maombi, baadaye anatoka anaenda kwenye kuzini. Kuna mtu anatoka kwenye maombi, baadaye anaenda kwenye uongo. Kuna mtu anatoka kwenye maombi, baadaye anaenda kulewa. Huo ni mzigo ambao umebebeshwa na unatumikishwa huku ukiwa haupendi na hautaki. Mwingine analazimisha atoke kwenye kile kifungo, lakini hana namna ya kutoka kwa sababu kuna watu wanamlazimishia achukue huo mzigo. Sasa leo Mungu anasema hiyo mizigo uliyoibeba kwa muda mrefu leo haitakiwi kuwa na wewe tena, inatakiwa irudi kwa mwenyewe. Maana huyo mwenyewe nini kilimfanya ashindwe kubeba mizigo yake? Kama ni bibi alikubika mizimu, hiyo mizimu itatoka kwako itarudi kwa bibi.
Amina.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa.
Yes.
Naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Soma mstari wa 5.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake Una mafurushi gani umebebeshwa?
mwenyewe.
Hayo mafurushi, mimba ikiingia inatoka, biashara ukishika inaharibika. Umebebeshwa furushi la kutokufanikiwa.
Amen.
Aliyekubebesha ni nani? Sitaki kujua ni mganga, sitaki kujua ni ndugu yako, sitaki kujua ni mizimu ya kwenu, ila Biblia inasema kila mmoja atabeba furushi
lake mwenyewe.
Kama ile furushi ni la bibi yako, hiyo kansa ni ya bibi, hiyo kansa bibi anatakiwa aibebe mwenyewe. Kama hicho kisukari ni cha nyumbani kwenu, ukoo wenu, huo ukoo unatakiwa ujitwike ile furushi lao wenyewe ili wewe uwe huru. Na wiki hii ya ukombozi wa miaka ya mateso uliokaa kwenye mateso muda mrefu, ukibeba mizigo ya magonjwa, asubuhi uko nao, mchana uko nao, jioni uko nao, umechoka mpaka umekupindamisha.
Yes.
Leo nataka ukautue huo mzigo. Unajua hizi ni irizi nilipewa na babu, hata kama babu amekufa, hiyo irizi kaitupa inakotakiwa kutupa, ili wewe uwe huru kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kila mtu atabeba furushi
lake mwenyewe.
Kuna mtu hapa amekutengenezea kesi. Kila kukicha wewe ni mahakamani. Kila kukicha wewe ni polisi. Kila kukicha wewe ni unahangaika na kesi. Aibe mwingine, auwe mwingine, mwingine asababishe majanga, lakini wewe ukabebeshwa hiyo kesi. Leo kuna watu wako gerezani kwa sababu ya watu fulani waliwatengenezea kesi. Na umeenda mahakamani unaambiwa kama hii kesi hautaikubali, tutaua familia yako. Na wewe kwa kulinda familia yako umekubali kwenda gerezani ili utetee familia yako.
Yes.
Nataka nikuambie hivi, haijalishi ni wewe au ndugu yako alibebeshwa kesi isiyokuwa ya kwake. Leo kwa neema ya Mungu aliye hai, kesi itamrudia yeye aliyeisababisha. Tatizo litarudi kwa yeye aliyelisababisha. Shida itarudi kwa yeye aliyeiandaa.
Amen. Amen.
Kuendelea kuishi au muda wake wa kufa umefika, alitaki kufa, inabidi lidandie kwenye maisha ya mtu. Yule mtu anakuwa yeye ni kama ng'ombe au mbuzi au punda, kila siku anambeba yule kikongwe. Leo kikongwe akitaka kula hichi, yule mtu anafanya. Nataka nikwambie, hautabeba mizimu kwenye maisha yako, hautabeba vifurushi vya wengine, hautabeba mateso kwenye maisha yako, hautabeba ugonjwa kwenye maisha yako. Kila mzigo mzito uliobebeshwa leo utautua hapa na utaondoka ukiwa huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine miguu inauma, kila siku kichwa na wewe, kila siku pressure na wewe, kila siku wewe ni wa kuwafanyia watu kazi, kila siku wewe ni kwenda huku na huku na huko kuhangaika, lakini hakuna unachokipata. Kuna mtu alisema huyu tunamwekea mzigo ambao hata kaa atoke hapo alipo. Kama anatafuta kazi, tunamwekea limkosi ambalo hilo limkosi yeyote atakayemuona hatampa hicho kazi wala hatampa hiyo nafasi. Nami nataka nitabiri kwako mchana huu, kama Mungu aishivyo madhabahu hii, kosi lolote, laana yoyote, tatizo lolote uliyowahi kuwekewa kwenye maisha, unalijua hulijui, hilo tatizo litaondoka kwako kwa jina la Yesu.
Amina, amina, I receive.
Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho iko hivi. Natoa mfano. Kwa mfano mimi na bibi yangu. Huyo bibi umri wake wa kufa umekaribia, na yeye hataki kufa. Anachokifanya ni nini? Ile roho yake au mizimu yake inaingia ndani ya mtu. Sio, unanielewa eh? Halafu yule mtu sasa au bibi anaishi kupitia yule mtu. Yaani kadi yule bibi anavyoendelea kuishi humu ndani yako, wewe unaendelea kudhoofika. Huyo bibi alikuwa na nini? Kama alikuwa ni mganga wa kienyeji na amegoma kufa, nafsi yake ikaingia ndani yako, maana yake kila tabia ya yule bibi itakuwa ni ya kwako. Kile ambacho hutaki kufanya utajikuta tu unafanya. Hata kama ulikuwa unapenda kuoga na yule bibi alikuwa hapendi kuoga, utajikuta bali bila kupenda unajikuta hauogi, unajikuta wewe ni wa nguo chafu. Kama ulikuwa unakula vizuri, utaanza kutamani udongo, utaanza kutamani mambo ambayo hayafai. Yule bibi amegoma kufa, akaingia nafsi yake kwako na anaishi kupitia wewe.
Yes.
Yule bibi zile tabia alizokuwa nazo, kama alikuwa hajaolewa na wewe hutaolewa. Kama alikuwa amefeli maisha na wewe utafeli. Kama alikuwa ni mtu wa wanaume sana, utajikuta na wewe ni wa wanaume sana. Kama alikuwa hapendi mambo mazuri, ni wa ugomvi, unajikuta na wewe ni wa ugomvi ugomvi. Ni kwa sababu yule mtu amejiingiza kwako na anaishi kupitia wewe.
Teach sai, tufundishe.
Kuna mtu hataki hata kulewa, lakini anajikuta analewa tu. Kuna mtu hapendi uzinzi, lakini anajikuta yani lazima tu. Kuna mtu hapendi kuongea uongo, lakini anajikuta tu ameongea. Kuna mtu hapendi kugombana, lakini anajikuta tu anagombana. Sio wewe, kuna watu waliwekeza mizigo yao kwako.
Yes.
Bado uko mdogo hivi unasikia una kisukari cha ukoo, una pressure, mara si una kansa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamegoma kusoma. Hebu ngoja nitoe mfano. Unaona hii nyumba hii? Kabla hii mawe ya juu hayajakaa kule chini kuna msingi, si ndio? Sasa msingi wa ukoo au wa familia yako, kama wote ni walevi, unafikiri wale watoto wanaozaliwa wanazaliwa ni nini? Nini alianzisha ulevi? Msingi ulianza ni wa ulevi. Kwa unajikuta hata kama utaki, lazima utapitia kule kule, kwa sababu mwanzilishi hakuanza na Mungu, alianza na mambo yasiyofaa. Kwa hiyo hata ukija ukizaa mjukuu kesho kutwa, huyo mjukuu na yeye atakuwa na tabia zile zile za yule babu wa kwanza alianzisha mabaya. Mungu akamwambia Adam, usile hili tunda. Adamu akasema, kwa nini silile? Ngoja kwanza nilichunguze likoje. Katika kuchunguza chunguza, Hawa akajikuta amefika kwenye lile tunda. Na alipofika pale, Akaanza kuliangalia na discuss, kwa nini Mungu amesema tusile hili tunda? Wakati anafikiri fikiri, unajua mwanadamu Mungu amemuumba kweli. Wanaolala semeni Yesu asifiwe. Kumbe kweli mpo mnalala. Mungu alipompa mwanadamu akili, mwanadamu ni mtu ambaye anapenda sana kuchunguza. Kwa mfano uliambiwa huyu binti au huyu mwanaume ama yule kijana kaa naye mbali, we sasa ndo utajiweka karibu ili ujue kwa nini ninaambiwa nisikae naye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia binti yako huyo kijana hafai, usikae karibu naye. Wewe yani yule binti yako ndo akuelewi, ndo kwanza anaendelea kusogea pale ili amjue vizuri huyu mtu kwa nini nimeambiwa nisikae naye. Na katika kujua sasa, kutaka kujua, atajifunza hata vitu ambavyo hakutakiwa kuvijua. Mwisho wa siku anakuja ameumia, amepigika, na wewe ulimwambia usisogee. Sasa hawa wameambiwa wasile ili tunda, yeye anaenda kuchunguza. Kwa nini nimeambiwa nisile? Nakumbuka shetani alikuwa anatafuta nafasi ya kumwangusha Adam. Bwana asifiwe. Kabla ya Adam huyu wa kwanza, kabla ya Adam na Hawa kulikuwaga na watu wengine, na hao watu ni pamoja na wakina shetani. Lakini shetani alipopigwa kila kitu kikaribika. Sasa kaumba mwanadamu, nafasi ya shetani akapewa Adam. Sasa shetani anatafuta, kwa nini Adam kapewa nafasi yangu? Ngoja niende na mimi nikachunguze kule kuna nini.
Amen.
Kuna mtu hakustahili kukaa kwenye nafasi ulionayo na amekaa leo. Leo atatoka na wewe utakaa kwenye nafasi yako.
Amen.
Kabla shetani hajawa shetani, alikuwa anaitwa Lucifer, maana yake mbeba nuru. Alikuwa sio mbaya, alikuwa ni very handsome, yaani mtu smart sana, lakini alifeli kumsikiliza Mungu. Alipoona yeye ni handsome kuliko wengine, akatafuta na yeye uweza wa kutaka kuwa juu ya Mungu. Leo hii kuna watu wanaambia wazazi wao, ungechelewa mimi ningekuzaa.
Amen.
Au huyo mume wako mimi leo angekuwa ni mume wangu.
Amina.
Haya sasa ni matatizo ya nini? Ya akili na ukosefu wa nidhamu. Shetani anaona huyu Mungu anavyoabudiwa kila siku, anafurahi, anapendezwa. Shetani akasema na mimi naomba niende juu ya Mungu. Leo unataka ukakae kwenye nyumba ya baba yako. Ndio maana vijana wakikua unaambiwa toka, maana kesho na kesho kutwa utamuona mama yako ni mzuri, anafanana na mwanamke fulani, na ukatamani tena uwe na yeye. Mungu akasema, shetani, hapa ulipo ninakutoa na kupeleka mahali ambapo hakuna atakayetamani wewe uwepo. Na mimi nataka nikuambie leo, yeyote yule aliyekuweka kwenye mabaya, hapa alipokaa ataondoka na ataenda pasipojulikana.
Amen.
Hawa anatafuta sasa, kwa nini tumeambiwa tusikule hili tunda? Katika kuchunguza chunguza, pengine lilikuwa hata ni pera tu lina machunusi chunusi, lakini kwa kuwa shetani anataka kumwangusha, akalipiga rangi lile pera. Kuna watu hapa hatujiamini mpaka tupake makeup. Kuna watu hawajiamini mpaka waweke shadow. Yaani kuna mtu anajiona hivi alivyo havutii mpaka aweke na vivutio vingine. Ngoja nikwambie, kwa Mungu wa mahali hapa wewe utakubalika hivyo ulivyo, hata kama una makovu mahali.
Yes.
Jikubali hivyo hivyo.
Amen.
Jikubali hivyo hivyo.
Amina.
Hata kama ni mwembamba wewe jikubali.
Amen.
Hata kama ni mweusi wewe jikubali.
Yes.
Sisi ndio tunaonana tuko tofauti, lakini Mungu wote sisi anatuona tuko sawa. Kwa hiyo hawa wakati analichunguza tunda, shetani akaenda akaliweka makeup, akaliweka rangi, likawa linaonekana ni tunda ambalo duniani alipo, kumbe ni pera tu la kawaida. Ngoja nikwambie my dear, kuna kazi unaitaka, kuna biashara unaitaka, kuna kitu kizuri unakitaka, lakini usipokwenda kwenye misingi ya Mungu, shetani atakifanya hicho kitu kuwa ni kizuri kuliko kilivyo, ili akupate na akuangushe.
Amina, amina, tufundishe.
Pera lile lenye machunusi chunusi likawa ni tunda zuri sana. Hawa akasema ngoja nile. Kitendo cha kula tu, shida ikaingia. Kuna vitu hukupaswa kuvigusa kwenye maisha. Kuna mahali hukupaswa kufika. Kuna wengine hatukuwa tunajua habari za waganga, lakini tulipoambatana tu na makonki wa uganga, wa uchawi kila siku kwa waganga, asubuhi, mchana, jioni, leo na wewe umejikuta umekuwa na tabia za watu kama hao.
Right.
Kuna vitu hatukupaswa kuvijua. Leo tumekutana na marafiki wasiofaa, wakatuunganisha kwenye kona Leo tumebeba mateso, leo tumebeba maumivu, leo tunajuta.
Yes.
Nataka nikwambie, hupaswi kujuta kuanzia leo, ila kila mzigo uliobeba usiokuwa unautaka kwenye maisha yako, huo mzigo lazima uutoe kwenye maisha yako.
Amen. Preach and teach side.
Naongea na mtu. Hawa akala tunda kudu. Anakula, mbona lilikuwa ni zuri, alafu mbona kama lina ladha mbaya mbaya? Mbona kama kuna ladha ambayo sieleweki? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niongee hii kitu, lakini wanaume msininukuu vibaya. Shetani akitaka kukumaliza, mwanamke anaweza akawa ni bibi bibi balaa, lakini saa shetani anataka kukumaliza wewe, atamfanya yule bibi kuwa binti mzuri hatari. Na kitendo tu cha wewe kumkaribia na ukafanya ulichofanya, baada ya hapo unaona ni kituko ulichokuwa nacho, unaona ni kitu cha ajabu ambacho ulikuwa nacho. Kuna vitu Mungu hapa hataki tuvishike, kwa sababu hivi vitu vitatuletea shida baadaye. Lakini kwa kutokujua kwetu na kwa kuwa shetani yuko kwenye kampeni ya kutuharibu, na yeye hutumia watu wake ili watuangamize. Nataka nikuambie, situka leo. Kila mmoja anapaswa kubeba furushi lake. Kila mmoja anapaswa kubeba mzigo wake. Kila mmoja anapaswa kubeba shida yake. Kila mmoja anataka kubeba matatizo yake.
Right.
Kuna mtu leo amesababisha wewe haucheki, unalia kila asubuhi, na yeye amekaa kwenye eneo lako la furaha, wewe uko huku unalia, unaungua moto, unateketea. Hichi kilio kilikuwa cha yule, lakini yule kilio chake amehamishia kwako, na wewe unaishi hayo maisha, unasema oh, mimi ni wa kulia tu, oh, mimi ni wa kuteseka tu, oh, mimi ni wa kukataliwa tu, oh, mimi ni wa kutumiwa na wanaume na kuacha, oh, mimi ni wa kupotezea muda na wanawake. Nataka nikwambie hakuna anayekupotezea muda. Huo mzigo uliobeba, hicho kifurushi ulicho nacho, hilo tatizo ulilo nalo, kuna mahali lilikuwa. Wewe leo unapaswa ulirudishe lilikotokea.
Amina, amina, amina.
Miaka yako inakombolewaje kama bado umebebelea mavifurushi ya watu? Mwingine kuna mtu umemfunga moyoni, ukilala uko naye, ukiamka uko naye, ukienda bafuni uko naye, ukiangalia wale watoto waliokuzunguka aliyekusababishia kuwa nao ni fulani, basi kila unachofanya unamuona tu huyu hapa, yani huyu kudadeki, huyu ndo amesababisha mimi nimekuwa hivi, yani mjinga huyu, mpumbavu, mimi ndo nasababisha mimi nateseka. Kila asubuhi, kila leo, kila kukicha, ukinywa maji yanakwama hapa. Kuna mtu umemweka hapa moyoni, hutaki kumsahau, kila saa wewe unamkumbuka tu. Nataka nikwambie, umepewa nafasi ya kuishi tena, umepewa nafasi ya kubadilika tena. Hata hao uliobeba kwenye moyo, fukuza mbali, tupa kule.
Teach.
Tupa kule. Eti wao fulani alisababishia mimi nikafukuzwa kazi. Ehe, kwa hiyo umefukuzwa kazi ndio maisha yameisha?
Hapana.
Oh, alinizalisha akaniacha. Kwa hiyo ndio maisha yameishia hapo?
Bado.
Kuna maisha baada ya hapo.
Yes.
Kuna maisha baada ya hapo.
Yes.
Kuna maisha baada ya hapo. Oh, wazazi wangu wamekufa, sitaishi. Nani kasema? Wao ndio pumzi yako, wao ndio hewa. Sikia nikwambie, kila mmoja anayetoka kwenye tumbo la mama ana posheni yake au ana sehemu yake mbele za Mungu. Wawepo wasiwepo, bado kuishi unatakiwa uishi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ugonjwa, unajua kabisa hili tatizo liko kwa shangazi na wewe umelibeba, liko ndani yako. Kwa nini usilirudishe libaki ni la shangazi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kabisa mimi na watu wangu kazini hatuelewani, na wao ni sababu ya wewe kuteseka. Hauna amani kwenye ile ofisi. Kama unaijua shida yao ni wewe utoke pale. Wewe simama na Mungu uwatoe pale ili wenyewe ndio wakateseke, wewe ubaki kwenye nafasi ya furaha.
Amen.
Ninaongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Ninaongea na mtu.
Amen.
Kila mtu atabeba furushi lake.
Wewe unataka ubebe furushi la nini? Kama unataka ubebe furushi la magonjwa, shauri yako. Lakini mimi niko hapa nataka nibebe furushi la baraka.
Yes.
Niko hapa nataka nibebe furushi la ushindi.
Amen.
Niko hapa nataka nibebe furushi la miujiza.
Amen.
Niko hapa nataka nipaki begi langu lijae baraka na mafanikio.
Amen.
Asubuhi una shida yako bado uko nayo. Unakuja hata mbele za Mungu. Mungu anasema njooni nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, itupeni hapa, itueni hapa. We uko, oh, ugonjwa wa kwetu, oh, shida ya familia hii, oh, ili tatizo ni la mimi nakufa nalo. Nani kasema? Kuna watu wanasinzia eh?
Amen.
Hebu amsheni. Hebu kila mmoja inua mikono yako juu, piga makofi. Na hiyo ni mizigo watu wamebebeshwa. Hata unapokuwa kwenye biashara si wewe unasinzia. Mteja akiondoka ndo unainuka. Ni furushi umewekewa.
Amen.
Litue ile furushi leo.
Amen.
Ile furushi litue leo.
Amen.
Yaani kitendo cha kukanyaga kazini kwako tu umeanza kukoroma. Wateja wakija wanaona una mkosi tu. Hasa wewe unalala na kazini, alafu nani atanunua biashara yako? Ambia jirani yako ile furushi ulilobebeshwa litupilie mbali.
Litupilie mbali.
Litupilie mbali.
Litupilie mbali.
Umebeba furushi la nuksi.
Umebeba furushi la nuksi.
Furushi la kukataliwa. Wewe uko nalo tu na umelibebelea. Oh, mimi ni wa kukataliwa tu. Nani amesema? Nani amesema? Kama ulisikia Mungu anasema wewe hautakaa ufanikiwe, kaa na sauti ya Mungu. Lakini kama sio Mungu alisema, yeyote aliyesema hautafanikiwa, umrudishie hiyo laana yeye akakae nayo.
Amen.
Daktari alikuambia umri wako wa kuzaa umeisha, umri wako wa kuzaa umekoma. Na wewe unasema kweli hii miaka nilionayo siruhusi kuzaa. Nani kasema? Ukikutana na Sara kule mbinguni, muulize ulikuwa na miaka mingapi na ukapata watoto na sisi tukazaliwa tukaitwa watoto waliobarikiwa. Sara atakwambia nilikuwa na miaka 99. Sikutaka mimi kuelewa habari ya nani amesema nini. Nilisikiliza Mungu aliniambia katika tumbo lako utazaa mtoto, na huyo mtoto atakuwa ni baraka kwa mataifa mengi, na kupitia yeye watu watajibarikia. Leo hii kupitia Sara na Ibrahimu watu tunabarikiwa kwa baraka za Mungu aliye juu.
Yes.
Wewe umekaa na neno la daktari kila ukiamka. Daktari alisema mimi umri wangu wa kuzaa umeisha. Na sayansi inakwambia mwanamke akishafikisha siku 40, miaka 45 50 ndio imeisha hiyo. Nani kasema imeisha? Huyo ni daktari alisema, na huyo ni sayansi alisema. Je, Mungu wa madhabahu hii anasema nini?
Yes. Amen.
Mungu wa madhabahu hii ana nini anasema?
Amen.
Kuna mtu alikuwa na tatizo la miaka 20, kansa iko maishani mwake, lakini alipofika hapa alipona. Ni kwa sababu ule mzigo aliamua utupe mbali. Nami nataka nikwambie siku ya leo, tupa kila kifurushi unachokijua sio cha kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja atalibeba furushi lake Ukitaka kubeba mzigo wangu mimi, ni mzigo wa kuniombea, sio mzigo wa kumeambiwa wewe tuone kesho kama utafanikiwa, tuone kesho kama utaamka.
mwenyewe.
Na wewe unabebelea, amesema kesho sitaamka. Hata ukitembea barabarani unakwepa, hata ukisikia jani tu limetikisika unaona ndo kifo kiko hapo. Kwa nini unabebelea mambo yanayokuumiza? Kwa nini unabebelea vitu ambavyo vinakutia hasara? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika wiki hii ya kukomboa miaka yako, miaka uliyobebeshwa mizigo kama punda. Wengine wako wanafanya kazi, anafanya kazi kwa mtu, lakini hata mshahara hapewi. Ameridhika kula tu chakula anachokula pale basi. Hiyo ni roho ya punda. Yaani unafanya kazi na kupigwa unapigwa. Hiyo ni roho ya punda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sio dustbin la mateso.
Amen.
Kwani kuna mtu hapa hataki furaha? Ukiwa huna amani na una pesa, Unaweza kufanya chochote?
Hapana.
Kwa nini? Amani haipo. Nani kaondoa amani yako? Nani kaondoa kicheko chako? Kuna mtu tu hataki ufurahi. Kuna maroho fulani tu hataki wewe uchangamke. Kuna vitu fulani tu watu ukiwa navyo watu wanaona wanakosa amani mtaani. Na mimi nataka leo, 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 leo.
Yes.
Leo kama Mungu wa baba yangu aishivyo.
Yes.
Leo kama Mungu wa mahali hapa aishivyo.
Ndio.
Lolote lile lililokuwa la kwako ukaondolewa akapewa mwingine.
Yes.
Yes.
Kama baraka yako ilichukuliwa akapewa mwingine, hiyo baraka itarudi kwako kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hey.
Woo! Kuna mtu anaitwa Esau na Yakobo. Esau alikuwa ni kaka yake Yakobo. Kwa sababu ya njaa akauza mzaliwa wake wa kwanza, akagawa baraka yake. Kwa sababu ya njaa akagawa haki yake. Kuna watu tumeuza thamani zetu kwa sababu ya kutaka kitu fulani. Unaenda mahali kuomba kazi, bosi anakuambia kama hutalala na mimi kazi upewe. Na wewe thamani yako hauioni, unaona uko tayari utoe mwili wako kwa siku moja kuharibu maisha yako yote. Na siku hiyo umefanya hicho kitu, ukajikuta umepata mimba na kazi umekosa na maisha yamekuwa ni magumu. Leo unalia, kinachokufanya ulie ni nini? Ile siku ulipoondoa thamani yako.
Amen.
Kuna siku uliuza utu wako. Umebeba furushi leo la maumivu kwa sababu ya kitu kidogo tu. Ngoja nikwambie, unahitaji kitu na mtu amekwambia bila kitu fulani hicho kitu upati. Aisee, huyo mtu achana naye. Biblia inasema alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Amen.
Hata kama unataka kuwa superstar na hauna njia ya kupita ili uwe hivyo, Bwana mwelekee Mungu aliyeziweka nyota pale.
Amen.
Mwelekee Mungu anayefanya watu kuwa wakubwa.
Amen.
Na hicho kitu unachokitaka utakipata.
Amen.
Amen.
Esau kauza hati ya mzaliwa wa kwanza. Unajua mzaliwa wa kwanza ni mtu muhimu sana kwenye maisha.
Amen.
Mzaliwa wa kwanza yeyote yule amebeba baraka za familia.
Yes.
Wazaliwa wa kwanza mko hapa?
Tupo.
Nyie ndo lango.
Amen.
Sasa unatoka tu, unatoka na baraka za familia yote. Kwa hiyo Esau yeye akaona, kwani hizi baraka zinanifaa nini? Za kazi gani? Nina njaa. Njaa yenyewe ya siku Akaamua auze baraka yake yote.
moja.
Kuna mtu uliuza shamba ili ukapate kitu fulani. Mwisho wa siku shamba umeuza na hakuna ulicho nacho, na kile ulichokitarajia umekosa. Nataka nikwambie, aliyekuingiza kwenye mateso, aliyekuingiza kwenye kilio, aliyekuingiza kwenye hiyo hali, leo na yeye shida zako zote zinaenda kwenye maisha yake.
Yes. Yes.
Amen.
Mzaliwa wa kwanza umeuzwa. Jamaa akapokea baraka. Mdogo mtu, kaka mtu anaanza kuwa beef. Anatengeneza beef na ndugu yake. Kuna watu leo kwenye familia, mtu mmoja akiinuka, mtu mmoja akifanikiwa, badala wale watu wasapotiane na ndugu yao aliyefanikiwa, wanamchukia yule ndugu aliyefanikiwa. Wanamtenga yule mtu aliyefanikiwa.
Yes.
Na wanamkalia vikao namna gani wa kumharibia.
Yes.
Lakini nataka nikwambie wewe uliyeko hapa, uwe ni wa kwanza, wa pili, wa tatu au wa mwisho, utakapokuwa umefanikiwa, Mungu atakuwekea ulinzi.
Amen.
Ndugu zako hawatakuletea shida.
Amen.
Ndugu zako hawatakubebesha mikosi.
Amen.
Ndugu zako hawatakubebesha mateso.
Amen.
Nataka Mungu akakupa hiyo neema ya kufanikiwa siku zote.
Amen. Receive.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mizigo ya kuchukuliana sisi wapendwa ni mizigo ya kuombeana. Umekufa, una msiba nyumbani kwako, tunaenda tunakusaidia, tunalia na kucheka na wewe. Lakini leo hutaki mimi niwe na furaha, unanibebesha huzuni. Inahusu?
Haihusu.
Baba akasema ujana wako ule huko, uzee wako uje umalizie kwa nani? Wanaokutesa hao walishakula maisha, wamemaliza. Wanasema wamekula chumvi. Wamekula chumvi lakini hawana utamu. Hawana ladha ya maisha. Chumvi wamekula mpaka nywele zimekuwa nyeupe.
Lakini hakuna walichonacho kwenye maisha. Maana yake sasa ile hasira yao ya kutokufanikiwa wanataka waihamishie kwa watoto wako, mikosi wanataka waihamishie kwa familia yako. Mimi niko hapa kukataa hilo jambo, niko hapa kulipinga hilo jambo, niko